Moja kati ya vitu ambavyo vina trend kinoma noma this time around katika mitandao ya kijamii ni ile issue ya mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar kuweza kukutana na mtu mzima 50 Cent. Sasa in case you don't know, mtu mzima 50 Cent alizaliwa ilikuwa ni Julai 6 mwaka 1975 na majina ambayo amepewa na wazazi wake anafahamika kama Curtis James Jackson watatu, na eneo ambalo amezaliwa mtu mzima 50 Cent linafahamika kama Queens ambalo linapatikana kule New York City. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ili eneo la Queens ambalo amezaliwa mtu mzima 50 Cent, kutokana na sensa ya mwaka 2020 nchini Marekani lina jumla au idadi ya watu 2,405,464, lakini pia huku likiwa lina urefu au lina ukubwa wa square kilomita 460. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya eneo kubwa linapatikana New York nchini Marekani, lakini pia limewazalisha mastaa wakubwa duniani akiwemo mtu mzima 50 Cent. 50 Cent ni rapa mkubwa kutokea nchini Marekani, lakini pia ni moja kati ya television producer, amekuwa akitoa vipindi vya TV, mfanyabiashara, lakini si tu mfanyabiashara, pia ni mwigizaji. Na moja kati ya vipindi vya TV ambavyo amewahi kuvipresent mtu mzima 50 Cent ni pamoja na kipindi cha For Life, lakini kipindi cha Power, lakini kipindi cha 50 Central ni moja kati ya vipindi ambavyo alishia kuvipresent mtu mzima 50 Cent ambacho kilianzishwa na BET na kilianzisha Septemba 27 mwaka 2017. Lakini kuna vipindi kama vile Dream School ni moja kati ya kipindi ambacho aliwahi kukipresent mtu mzima 50 Cent ambacho kilianzishwa Oktoba 7 mwaka 2013. Lakini pia kipindi kingine ambacho alishawahi kukipresent mtu mzima 50 Cent ni kwamba ilikuwa ni series ambayo ilifahamika kama The Oasis ambayo ilianza kuruka hewani toka Aprili 24 mwaka 2018. Kwa hiyo unaweza kuona the ambavyo amejiwekeza vizuri kwenye upande wa TV pamoja na zile zinaitwa series kama unavyoona labda Kitimtimu hapa Kibongobongo au unavyoona kama Huba, na yeye amekuwa akijihusisha na vitu kama hivyo. Lakini kuna nyingine ambayo inafahamika kama The Money and the Power, lakini hii ilikuwa ni reality show ambayo ilianzishwa Novemba 6 mwaka 2008. 50 Cent ni moja kati ya ambao waliweza kuonekana katika vipindi hivyo. Kikubwa ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba toka aanze kari yake ya kimuziki ameshawahi kufanya kazi na record label tofauti ikiwemo record label ya Caroline, lakini Capital Shade, Aftermath, record label ya G-Unit ambayo anaimiliki yeye mwenyewe, baadaye nitaweza kusogeza nayo, lakini record label ya Universal Music, Columbia, Trackmasters, Jam Master Jay ni moja kati ya record label ambazo amewahi kufanya nazo kazi rapa kutokea nchini Marekani, si mwingine ni mtu mzima 50 Cent. Sasa in case you don't know, 50 Cent ni CEO au ni Central Executive Officer kama unavyoona kibongo bongo raba Diamond Platnumz King Chibudi Chibudenga ni CEO wa WCB Wasafi, au unavyoona Harmonize Hamonenga Jesh Tembo Teacher ni CEO wa record label ya Konde Music Worldwide. Sasa na yeye mtu mzima 50 Cent ni CEO wa record label ya G-Unit. G-Unit, in case you don't know, ni record label ambayo alianzisha toka mwaka 2003 na imekuwa ikifanya kazi na wasanii tofauti tofauti, huku ikiwa inafanya most especially na wasanii ambao wanafanya hip hop pamoja na R&B, na imewahi kuwasaini wasanii tofauti tofauti kutokea ndani na nje ya mipaka ya USA, akiwemo shemeji yetu. Shemeji yetu kwa nani? Shemeji yetu kwa Vanessa bana, na si mwingine ni mtu mzima Rotimi. Rotimi ni mmoja kati ya watu ambao wamewahi kuwa signed chini ya record label ya G-Unit ya mtu mzima 50 Cent. Wasanii kama Lloyd Banks ilimsaini 2003 mpaka 2018, lakini Young Buck pia ni mmoja kati ya watu ambao wamewahi kuwa signed chini ya G-Unit, ilimsaini mwaka 2003 mpaka 2008, ikamtema afu ikamsaini pia 2014 mpaka 2018, na akawa amefanikiwa kutoa album mbili chini ya record label ya G-Unit. Lakini msanii kama The Game pia aliwahi kuwa signed na akaachia album moja chini ya G-Unit, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2003 mpaka mwaka 2005. Lakini msanii kama Olivia ni watu ambao hawakufanikiwa kuachia album chini ya record label ya G-Unit na alisainiwa 2003 mpaka 2007. Lakini msanii kama Spider Rock, msanii kama MOP alisainiwa 2005 mpaka 2008, Lil Scrap alisainiwa 2006 mpaka 2009. Kwa hiyo record label ya G-Unit ya mtu mzima 50 Cent imewahi kuwasaini wasanii wengi wengi akiwemo Hot Rod, Ambayo ilimsaini 2006 mpaka 2010, lakini Forte Growth ilimsaini 2006 mpaka 2012, Mazalad Fox ambaye alisainiwa 2007 mpaka 2012, lakini mtu mzima Governor alisainiwa 2009 mpaka 2014, lakini OT Genesis pia iliwahi kumsaini record label ya G-Unit toka mwaka 2011 mpaka mwaka 2014. Lakini shemeji yetu pia ni mtu ambaye aliwahi kusainiwa chini ya record label hiyo toka mwaka 2015 mpaka mwaka 2018, na si mwingine ni mtu mzima Olurotimi Akinosho. Olurotimi Akinosho, pacha yake Jux Rotimi, ambaye amezaliwa Novemba 30 mwaka 1988. Kwa hiyo ni faraja kubwa kuona shemeji yetu Rotimi bwana amewahi kufanya kazi na record label kubwa kama G-Unit ya mtu mzima 50 Cent, ambayo nakwambia kwa mara nyingine kwamba alisainiwa toka mwaka 2015 mpaka mwaka 2018 na alifanikiwa kuachia albamu hiyo akiwa chini ya record label ya G-Unit ya mtu mzima 50 Cent. Sasa kitu ambacho napenda nikufahamishe ni kwamba mtu mzima 50 Cent anao watoto wawili mpaka this time around, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ni moja kati ya wasanii kutokea nchini Marekani ambao wanazo tuzo nyingi. Mpaka this time around kabati lake mtu mzima 50 Cent limejaa zaidi ya tuzo 73, huku akiwa amewahi kushinda tuzo za American Music Award tuzo tatu na aliwahi kuwa nominated mara sita, lakini aliwahi kushinda tuzo za ASCAP Award ambayo amewahi kushinda tuzo 11 na amekuwa nominated zaidi ya mara 11. Lakini pia tuzo za AVN Award anazo tuzo mbili, huku amewahi kuchukua tuzo za BET Award tuzo tatu pia. Tuzo za BET Hip Hop Award amewahi kuchukua tuzo moja na amekuwa nominated mara mbili. Tuzo za Billboard Music Award anazo tuzo 13 na amewahi kuwa nominated mara 18 hivi. Tuzo za Billboard R&B Hip Hop Awards anazo tuzo 16, mtu mzima 50 Cent, CEO wa record label ya G-Unit, huku akiwa amekuwa nominated zaidi ya mara 16. Tuzo za Grammy anayo tuzo moja na amewahi kuwa nominated mara 14. Tuzo za Mobo Award anazo tuzo tatu na amewahi kuwa nominated mara tatu. Lakini tuzo za MTV Video Music Award anazo tuzo nne. In case you don't know, MTV Music Video Award ni moja kati ya tuzo ambazo tuzo ya kwanza ilitolewa Septemba 14 mwaka 1984. Unaweza kuona the way ambavyo hizi tuzo zimesustain kwa muda mrefu, na tuzo za Grammy pia ambayo nimekuambia nayo tuzo moja ni moja kati ya tuzo ambazo na zenyewe zimesustain kwa muda mrefu kwenye game, kutokana kwamba tuzo ya kwanza ya Grammy mtu wa kwanza kuweza kupewa alipewa Mei 4 mwaka 1959. Kwa hiyo zimesustain kwa takriban miaka 62 fulani hivi. Lakini pia mtu mzima 50 Cent anayo tuzo ya The Source Award ambayo alichukua mwaka 2018 na anazo tuzo tatu jumla. Vibe Award ni moja kati ya tuzo ambayo anazo tuzo sita na amewahi kuwa nominated mara nane, lakini kwenye tuzo za World Music Award anazo tuzo sita huku zikiwa zinakamilisha jumla ya tuzo 73 na jumla ya nomination zaidi ya 136, yani amewahi kushirikisha zaidi ya mara 136. Hasa kikubwa ambacho nategemea kwamba na maoni yako utayafanyeje. Utanidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayafanyeje? Utayabonyeza, yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka kuwa colorless, na itakumbuka kwamba tayari ushajiunga na sisi. Shout out kwa wanetu ambao mmekuwa mkishare love kutoka ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Mimi na sign out. Boom shakalaka.